Zimesikika miongoni mwa viongozi wa nchi za magharibi wakisifia kilichofanyika kuanzia hapa Ujerumani mjini Berlin. Kansela Merz hapa Ujerumani alipongeza hatua iliyochukuliwa na Marekani pamoja na Israel, lakini hata katibu mkuu wa NATO Mark Rutte na alisifia vile vile kilichofanyika. Profesa Monda, hizi nchi za magharibi kwa upande mwingine zimeonekana zikishinikiza mazungumzo na Iran. Unadhani nini wa magharibi wanataka kitokee kwa Iran?
Mimi ningesema madola ya magharibi na hususan hapa Marekani wangependa kuona ile serikali ya kidini iliyopo Tehran iweze kupinduliwa. Wangependa kuwa na mstakabali mpya wa kisiasa, wa kiuchumi na pia wa kijeshi kule Mashariki ya Kati. Manake wanaangazia ya kwamba kati ya madola haya ya Kiarabu, dola la Iran ndiyo sana sana inapinga maslahi ya madola ya Magharibi na Marekani kule Mashariki ya Kati. Lakini pia dada mwenyekiti, nikiongezea hapa ni kwamba kutoka huku Washington na New York, wengi wanaona ya kwamba Iran imebanwa sana. Imepewa pigo kule Lebanon Kusini, ambapo Hezbollah imeweza kubanwa zaidi na kuangamizwa kwa kiwango kikubwa. Imeibana Hamas kule Gaza na pia Wahuthi. Kwa hivyo kwa madola ya magharibi, kwa wadadisi wengi huku Marekani, hususan wale wa mrengo wa kulia wa chama cha Republican, wengi wangependa, ingawa kuna mgawanyiko kwa chama cha Republican kuhusu jambo hili, lakini wengi wangependa Marekani iingilie kati na Israel na wamalize hiyo kazi ya kusema kwamba wapindue serikali ya kidini iliyopo Tehran na kuweze kuwa na mustakabali mpya Mashariki ya Kati, pale ambapo serikali ya Assad imefutiliwa mbali Syria, kuwe na serikali mpya Iran, na madola ya Kiarabu yaweze kuwa na uhusiano mbadala na dola la Israel.
Naam, Abdul Fatah, Profesa Monda anasema kwamba anachokifikiri yeye ni kwamba nchi za magharibi zinatamani au zinataka hasa kuona kwamba utawala wa kidini Iran unaondolewa, na pengine kutokana na kudhoofika kwa Iran washirika wake wamedhoofika, Hizbullah na wengineo. Kwa hivyo hivi sasa Iran inabakia ni taifa ambalo limedhoofika. Na pia katika mashambulizi haya ya hivi karibuni, Israel na Marekani inaonyesha wamefanikiwa kuonesha umma wa Iran kwamba sera za utawala wao zinaweza kuwa na gharama kwenye maisha ya wananchi wa Iran. Hufikiri Abdul Fatah kama hiki pengine huenda kikajenga msingi wa makundi mengine hata ndani ya Iran kuangusha utawala wa maayatollah kama anavyosema Profesa Monda?
Kwa hakika kama alivyoeleza Profesa, hilo ndilo jambo ambalo limekuwa katika ajenda za nchi za Magharibi zikishirikiana pia na Israel kwa muda mrefu. Na sababu ya Iran kukabiliwa na vikwazo vya kiuchumi tokea baada ya mapinduzi ya Kiislamu mwaka 1979 na hata Rais Trump alipojitoa kwenye makubaliano ya nyuklia mwaka 2018 na akatangaza kwamba ataiwekea Iran vikwazo ambavyo vitailemaza, vitaipigisha magoti na kuifanya iombe kufanya mazungumzo na serikali yake. Yote hayo lengo lake amekuwa zaidi ni kutaka kuiumiza kiuchumi Iran, na kutokana na hali mbaya ya kiuchumi ambayo kwa hakika ipo, ikiwa utaelewa namna gani sarafu ya Iran imeporomoka thamani yake kulinganisha na sarafu ya dola, ndipo utaelewa kwamba hali ya kiuchumi ya Iran ni mbaya kiasi gani. Kwa sababu hiyo basi ni kwamba lengo lao zaidi lilikuwa ni hilo la kutaka kuona kwamba unatokea kuna kuwepo na manunguniko makubwa ya hali ya kimaisha wananchi ndani, na vile vile kutokea machafuko na upinzani na uasi wa ndani, ili serikali iliyopo madarakani iangushwe na wananchi wa Iran wenyewe, kwa sababu suala la pengine kuvamia kijeshi Iran kwa njia ya ardhini ni suala ambalo lina ugumu mkubwa kutokana na hali ya Iran ilivyo kulinganisha na ambavyo labda nchi za magharibi zimefanya katika nchi kama Iraq.
Kwa hivyo hilo lengo lipo na halina shaka yoyote, lakini nitasema kitu kimoja ambacho pengine kitakuwa na mwelekeo tofauti na matarajio ya nchi za Magharibi, kwamba walitarajia kwa mashambulio haya yaliyofanyika na uharibifu mkubwa uliofanyika ndani ya Iran na maafa yaliyosababishwa na mashambulizi au vita hivi vya siku 12, ni kwamba wananchi wa Iran ambao ukweli ni kwamba manung'uniko na upinzani upo hivi sasa Iran, si kwamba wananchi wote wa Iran wanaikubali serikali iliyopo au hii hali mbaya ya kiuchumi iliyopo ndani ya Iran wananchi wote inawafanya waipende serikali, kwa sababu kuna vile vile katika hali hiyo wananchi wanahisi kwamba matatizo yanasababishwa pia hata na baadhi ya uendeshaji wa baadhi ya viongozi, na si suala ambalo linasababishwa na matatizo ya nje tu ya vikwazo na vita ambavyo inapigwa Iran kisiasa na kiuchumi na madola magharibi. Kwa sababu hiyo basi kulikuwa na hofu hiyo kwamba kweli hali hii kama ambavyo iliposhuhudiwa machafuko yaliyosababishwa wakati msichana mmoja alipofariki kwa sababu ya suala la hijabu na akatokea machafuko makubwa ndani ya nchi, wengi walioamini kwamba hii inaweza ikatumiwa kama ni fursa ya wapinzani wa ndani kusababisha uasi ndani ya nchi, na ndivyo ambavyo hata tulimshuhudia hadharani waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu baada ya kuanzisha mashambulio yale akatoa ujumbe kwa hutubu wa Iran kwamba hii sasa ni fursa yenu ya kuangusha utawala. Alionyesha wazi wazi kwamba hilo ndio lengo, lakini utashangaa kwamba Wairan kwa sababu ya msingi wao wa kihistoria wa kuwa na sura ya uzalendo kubwa sana na kutokana na kwamba wanajihisi ni watu ambao wana ustaarabu wa miaka mingi, wana utamaduni wa miaka mingi, ni taifa ambalo limekuwa na historia kongwe. Kinyume cha ilivyotarajiwa, vita hivi vimewaunganisha sana Wairan. Yani kama tutasema kwamba matarajio ya Marekani, naam,
Lakini hicho, ndugu Abdul Fatah, hicho si kitu cha kawaida pale, maanake imeonekana kwenye mataifa mengi hata yanapokuwa na migawanyiko ya ndani, inapokuja suala la kuvamiwa na nguvu kutoka nje, mara nyingi watu wanapata uzalendo na kushikana na kuleta mshikamano, lakini haiondoi zile hasira kwamba pengine hawaridhiki na utawala uliopo madarakani. Huoni kama hicho kinaweza kuwabadilisha?
tukiangalia mifano hapana, tukiangalia mifano ya karibuni, labda niseme hapo nitatofautiana na wewe. Mifano ya karibuni, yani si karibuni ya miaka karibuni, lakini tukiangalia mfano wa namna ambavyo nchi za magharibi zimevamia nchi kama Iraq, zilivyovamia nchi kama Syria, zilivyochangia kushambulia katika vita vya Syria au hata Libya pamoja na hata Yemen. Kote huko utaona kwamba makundi yalikuwa ya upinzani wa ndani yalitumia fursa ile ya kushambuliwa nchi zao kijeshi, kutumia fursa ya kuangusha utawala. Yani kwa namna moja au nyingine madola ya magharibi yamechangia, shirika la kijeshi la NATO lilichangia sana kuangushwa kwa utawala wa Muammar Gaddafi Libya. Halikadhalika vita vya zaidi ya miaka 10 dhidi ya Syria vilivyochangiwa na nchi za magharibi vilisaidia upinzani kuendesha harakati na hatimaye kuiangusha serikali ya Bashar al-Assad. Kwa hivyo ni mfumo na aina staili hiyo hiyo kama hata Iraq kuhusiana na utawala wa Saddam, ndivyo ambavyo madola magharibi yakishirikiana na Israel yamekuwa yanatarajia au yanategemea kwamba kwa kufanya kitu kama hicho cha kuidhoofisha Iran kijeshi na kusababisha hali ya taharuki, wapinzani wa ndani wataitumia fursa hiyo kusimama dhidi ya serikali.
Sawa sawa, bila shaka, na huu ndio wakati mwafaka wa viongozi wa mataifa yenye nguvu wanaweza kuutumia kuishinikiza Iran kuachana na mpango wake huu wa nyuklia. Mohamed Saleh, nchi hizi zina karata gani ya kufanya hivi?
Hali inavyoonyesha ni kwamba bila mabadiliko labda ya kiutawala wa serikali kule Iran, sidhani kama wataweza kufanikiwa. Wanaweza kuchelewesha labda, lakini kuambia kwamba waende kwenye zero haiwezekani, kwa sababu Irani ni nchi kama alivyosema mwenzangu Abdul Fattah, ni nchi ambayo ina utamaduni wa miaka mingi na haiwezi kukubali kwamba izuiliwe katika harakati zake ambazo zinaendana na uhuru wa nchi yake. Kwa hivyo wanaweza kuchelewesha, wanaweza kukubali labda kwa muda fulani, lakini kuzuia moja kwa moja silioni hilo. Alafu pia kama utaniruhusu, ningependa kusema kwamba suala la hizi harakati za nchi za magharibi kutaka, na hususan Marekani kutaka kuangusha utawala uliokuwepo, sidhani kwamba ni kwa sababu za kidini hasa, kwa sababu tukiangalia Saudi Arabia pia ni nchi ambayo ni ya Kiislamu, lakini kwa sababu inafuata amri kutoka Marekani na kutoka katika hizi nchi za magharibi, haina wasiwasi, inabembelezwa na inatizamwa kwa jicho la imani tuseme. Na ukiangalia nchi zote ambazo zimekubali kuwa vibaraka kama Egypt, Jordan, hazina matatizo, na Iran haikuwa na matatizo wakati wa Shah, kwa sababu Shah alikuwa ni kibaraka wa Marekani na nchi za magharibi na kusudia. Tukumbuke kwa mfano huko nyuma kabla ya Shah kuletwa kurudishwa madarakani, wakati Iran ilipokuwa inaendeshwa na serikali ambayo haikuwa ya kidini, serikali ya Waziri Mkuu Mohamed Mossadegh, kwa sababu tu waliamua kutaifisha viwanda vya mafuta na kuviweka katika udhibiti wa serikali. Serikali hii iliangushwa na akaletwa Shah. Kwa hivyo tatizo kubwa ni swala kwanza la maslahi ya kiuchumi, nani anaweza kuhodhi na kudhibiti mafuta ya Irani, alafu pia kuwe na utawala ambao unaweza kufuata amri, ukaamrishwa, ukaweza kukubali.
Sawa sawa. Na katika suala zima la kiuchumi tumemsikia Rais Donald Trump hapa akiwa kwenye mkutano wa The Hague wa NATO, amezungumzia kuhusiana na uharibifu ambao umetokea katika nchi zote mbili, Iran na Israel, lakini amesisitiza zaidi katika kuangalia hali iliyotokea Iran, akikumbushia kwamba wako katika vikwazo vya kiuchumi. Kwa hiyo anajaribu kufikiria watafanya vipi ili kujenga upya nchi yao kutokana na miundombinu ilivyoharibiwa. Hapa nakuja kwenye swali ambalo nataka nikutupie Profesa Monda, kwa kutazama hali ambayo imeonekana kwa Iran kudhoofika kwake, unahisi inaweza ikawalazimisha wa Iran kufuata kitakachoshinikizwa na Rais Trump, na hususan katika swala zima la kuwataka waachane kabisa, wakongoe kabisa vinu vyao vya nyuklia, kuacha kabisa urutubishaji wa urani?
Nadhani na imefanyika hivyo, imesemekana kwenye habari tofauti tofauti hapa za kidiplomasia kupitia njia za kinyuma. Iran imekuwa ikijaribu kuwasiliana na Washington kusema ya kwamba kuna njia yoyote ambayo inaweza kutumiwa kupunguza makali haya mashambulio. Ukiangazia kwa mfano vile Iran iliposhambulia mabomba au vituo vya kijeshi vya Marekani kule Qatar, jeshi la Marekani liliambiwa mbeleni na zile zana zilifurushwa ili zisiweze kuwaua wanajeshi wa Marekani. Kwa hivyo ukiangazia pia kwa ujumla, Iran kusema kweli imebanwa. Changamoto iliyopo hapa huku Washington na Ulaya ni hili wazo la kusema kwamba kweli madola haya makuu yanaishinda Iran kwa zana za kijeshi, tunajua hivyo, lakini swala ni hili, au viongozi wa Iran wa kidini wakifurushwa vile ilivyofanyika kule Iraq, mustakabali mpya utakuwa ni upi? Tukiweka serikali ya kifalme hii ya Pahlavi Shah arudishwe kweli, Marekani na madola ya kiliberali ya Ulaya ni kama yatachanganyikiwa, maanake uongozi wa kifalme sio wa kidemokrasia. Changamoto moja. Wazo lingine ni kwamba Iran kwa kweli ikisambaratika, mustakabali tena ni upi? Tuliona vita vikali kule Iraq. Tunajua Iran kwa wingi 60% ni Wapersia, lakini Iran pia ina vikundi vingi tu vya kidini, vya imani tofauti tofauti, Waazeri, wa Turkmen, wa Urdu, wa Pashtun. Kwa hivyo kuna hisia huku Marekani ya kwamba pengine serikali hii ya Tehran ikiondolewa tu kwa kimabavu, Iran huenda tena ikasambaratika. Tusahau ya kwamba Uturuki inaangazia Iran tena kwa hofu sana kwa sababu ya Wakurdi ambao wapo Iran. Uturuki pia ina maslahi zake. Kwa hivyo nadhani kutakuwa na chekachenga hizi za kidiplomasia pale ambapo serikali ya Iran kwa wakati huu pengine wanataka kujisalimisha, wasiondolewe madarakani, waweze kutumia diplomasia kupunguza makali haya ya kivita, madola haya ya magharibi yasiwashambulie na kupindua serikali yao. Na kumalizia ndasema hivi, pia madola ya magharibi yamepunguza makali ya kuishambulia Iran kwa sababu tunajua Marekani ingelenga miundombinu ya mafuta ghafi ya Iran ili kuweza kudomaza uchumi wake kabisa, na Israel pia ingefanya hivyo. Iran pia kwa upande wake ingeshambulia zile eneo au meli za kusafirisha mafuta ghafi kwenye eneo ya Hormuz na ghuba la Persia. Kwa hiyo ni kama pande zote pia zimepunguza makali ya kijeshi na kivita, naonekana kwa wakati huu mustakabali wa kidiplomasia unaendelea mbele, lakini siwezi kusema kwamba kwa uhakiki ya kwamba Marekani imeweza kumaliza au kuangamiza uwezo wa Iran kuweza kujenga bomu hili la nuclear, na hilo ndicho kitendawili hapa Washington.
Hapo kwenye kitendawili hicho cha ikiwa Iran itakubali kweli kusitisha urutubishaji au itaendelea.